Naam, mpenzi mtazamaji, sasa imebainika kuwa wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Eregi waliokumbwa na maradhi ya ajabu hivi majuzi hawana ugonjwa. Sampuli za wanafunzi 44 waliofikishwa hospitalini zilizokusanywa ziliashiria kuwa hawana maradhi ya ugonjwa wowote, kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa afya wa kaunti ya Kakamega Bernard Wesonga. Wesonga ambaye alisema matokeo yaliyopelekwa kutoka KEMRI ni ya wanafunzi 44 kati ya 106 waliolazwa katika hospitali mbalimbali kote katika kaunti ya Kakamega. Yamkini wanafunzi hao walikuwa wakiugua wasiwasi tu.
Hivi majuzi shule ya upili ya wasichana St Teresa's Eregi katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega iligonga vichwa vya habari kisa maradhi yasiyoeleweka. Video zilizosambaa mitandaoni ziliwaonyesha baadhi ya wanafunzi wakitembea kwa kutatizika kana kwamba wanasakata densi ya nyimbo za kushangaza, jambo lililowatia wengi hofu, wakiwemo wazazi wa wanafunzi hao, wabunge pamoja na mawaziri wa afya na elimu. Zaidi ya wanafunzi 108 walilazwa baada ya kuonyesha dalili kama vile kulemaa miguu na mikono, huku wengine wakishindwa kutembea kwa kutetemeka mwili. Hata hivyo, licha ya hayo yote, imebainika kuwa wanafunzi waliolazwa hospitalini wakionekana kuwa na ulemavu wa miguu walikumbwa na wasiwasi wa kufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Uchunguzi uliofanywa kutoka kwa sampuli zilizochukuliwa kutoka wanafunzi waliokuwa wamelazwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega, Mukumu, Iguhu na hospitali za kaunti ndogo ya Shibwe ulionyesha kuwa wanafunzi hao walikuwa na hofu ya kufanya mtihani wao wa mwisho wa muhula huu. Waziri wa afya kaunti ya Kakamega Daktari Bernard Wesonga amesema sampuli za wanafunzi 44 kati ya 108 waliolazwa walipatwa na matatizo ya kisaikolojia na wala hakuna jambo au maradhi ya kuwatia Wakenya hofu. Wanafunzi hao waliruhusiwa kurejea shuleni huku 66 waliosalia wakiendelea kuchunguzwa kwa ukaribu. Na wazazi walioondoa watoto wao katika shule hiyo kwa hofu, aidha wametakiwa kuwa watulivu. Waziri wa afya Susan Nakhumicha na mwenzake wa elimu Ezekiel Machogu wakiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu walisema kuwa sampuli za wanafunzi hao zilikuwa zimefikishwa katika maabara ya KEMRI kufanyiwa uchunguzi. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.